Injili ya Luka sura ile ya 7, hapo ndipo tutatulia jioni hii. Injili ya Luka sura ya 7, Luka sura ya 7 na ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hauwezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu, na mtumwa wangu atafanya nini? Atapona. Mstari wa 8, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda uenda, na huyu njoo uja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Katika wakati huu Bwana ameniongoza niseme nanyi juu ya somo linalosema imani katika mwamba. Imani katika mwamba. Hebu tuombe. Yesu Bwana wetu, neno lako ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Na hata katika masaa haya tunasihi neno ili likaangaze katika mioyo yetu, likatusogeze karibu na wewe. Roho wako mwema ajuaye kufanya neno lililoandikwa liwe hai, tunasihi fanye kazi yake sasa kama ambavyo amekuwa akifanya nyakati zote. Mwisho wa somo hili, Yesu peke yake akainuliwe, Yesu peke yake akaonekane. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Imani katika mwamba ndilo somo letu la jioni ya leo, ambalo limejengwa katika kitabu hiki cha Luka sura ya 7. Kimsingi kisa hiki kinatokea muda mfupi baada ya kuwa Yesu amemaliza kuzungumza yale maneno ya wajenzi wa aina mbili, kwa sababu ukisoma sura ya nyuma yake, ambayo pia kisa hiki utakuta katika Injili ya Mathayo, ambapo unaona ukianza ule Luka sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 46, anausema tena ule mfano wa wajenzi wawili, yule aliyejenga nyumba yake kwa kuchimba sana na kuiweka nyumba yake katika msingi wa mwamba, na yule ambaye hakusikia na hakutenda, ambaye alijenga nyumba yake juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Na sasa baada tu ya Yesu kumaliza, anapotoka katika mlima, ukisoma kisa hiki utagundua kwamba moja ya vitu ambavyo vinatokea hapo punde baada ya Yesu kusema maneno ya mjenzi aliyejenga kwenye mwamba na mjenzi ambaye hakujenga juu ya mwamba, ndipo ambapo anakuja na kisa hiki au tukio hili la Mtu ambaye alionyesha imani yake katika mwamba, mtu ambaye imani yake ilikuwa katika mwamba, mtu ambaye aliweka imani yake kwa Yesu, ambaye kimsingi ni akida wa Kirumi, ni kiongozi, ni askari katika jeshi la Kirumi. Unajua Injili ya Luka ninaipenda kwa sababu Luka ni miongoni mwa waandishi ambao wanamchukua Yesu na kuelezea vile ambavyo Yesu anahusika na anavyogusa maisha ya watu wanaoonekana hawafai katika jamii. Maana hata Luka mwenyewe hakuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu, wale mitume 12. Kwa hivyo anapoandika Injili yake pia anawaandikia watu ambao ni nje la taifa la Wayahudi, kuonesha vile ambavyo Yesu ni rafiki wa wenye dhambi, vile ambavyo Yesu anawafikia watu wasiofaa, watu ambao wanadharauliwa katika jamii, wenye ukoma, watoto, wanawake, watu wa mataifa mengine. Anaonyesha vile ambavyo Yesu ni mwokozi wao, na fungu lake analolibebea msingi wa yale anayoyasema ni katika Luka sura ya 19 na ule mstari wa 10, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na unaona ambavyo anashikilia visa vya Yesu anavyokwenda kuwafikia wale watu ambao wanaonekana wako chini kabisa. Na niko hapa kuwatieni moyo na kuambia, ikiwa unajiona uko duni, ikiwa unajiona haufai, ikiwa unajiona maisha yako yako chini sana, ni mwenye dhambi, niko hapa kukuambia unaweza ukaiweka imani yako kwa Yesu Kristo, maana yeye ni rafiki wa wenye dhambi, ni rafiki ya watu wanaodharauliwa, ni rafiki ya watu ambao wako chini, na anakuja kuwatafuta. Ndicho kilichomleta. Na katika kisa hiki unamuona sasa anamleta huyu mtu ambaye kwanza sio Muisraeli, ni kiongozi, ni askari wa Kirumi. Biblia inaweka wazi ya kwamba huyu askari alikuwa na changamoto, na changamoto aliyokuwa nayo huyu afisa wa Kirumi ilikuwa ni changamoto kubwa, maana mtumishi wake alikuwa ni mgonjwa, tena ni mgonjwa sana. Kumbuka sasa huyu ni kiongozi mkubwa, maana ingekuwa ni leo huenda angekuwa ni miongoni mwa viongozi au wale majemedali katika majeshi wenye cheo kikubwa, maana chini yake alikuwa kwa hiki cheo cha akida alikuwa anaweza kusimamia kikosi cha maaskari walio chini yake kuanzia 80 kwenda 100. Kwa hivyo alikuwa ni kiongozi mkubwa. Na sasa Yesu anapokuwa pale, lakini kijana ambaye ni mtumishi katika nyumba ya huyu kiongozi wa kijeshi anakuwa na hali mbaya, yuko katika hali ya kufa, yuko katika hali ya kupoteza tumaini na ana kitu cha kufanya. Na ujue tukio hili linatokea katika mji wa Kapernaum. Kapernaum maana yake ni mji wa faraja. Sasa ni mji wa faraja, lakini huyu mtumishi na mkuu wake wako katika hali ya kutokuwa na faraja, na ni Mrumi. Na ujue Warumi na Wayahudi walikuwa hawapatani, maana ujue hata Ukristo ulipokuja Warumi waliupenda Ukristo, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa wanayaona ni ya Kiyahudi ambayo hawakuyataka. Ndio maana hata Sabato ilipokuja ilibadilishwa na dola ya Kirumi kutoka siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza ya juma, kwa sababu walikuwa wanaona Sabato inahusiana sana na Wayahudi, na kulikuwa na kutokupatana kati ya Wayahudi waliwachukia Warumi na Warumi waliwachukia Wayahudi. Maana kumbuka, Wayahudi pia walikuwa chini ya utawala wa Kirumi.
Walikuwa hawako huru, walikuwa wanatawaliwa na dola ya Kirumi wakati huo. Kwa hiyo huyu ambaye ni askari, huyu ambaye ni kiongozi wa jeshi ambao ndio wako mstari wa mbele katika kutekeleza mambo ya kuwanyanyasa na kuwaonea, eti huyu atendewe muujiza, atendewe uponyaji, kwao lilikuwa ni jambo la kushangaza. Kwa hivyo jambo ambalo ni la pekee, jambo ambalo naliona katika mtu huyu, mtumishi wake anaumwa. Yeye ni mtu wa mbali wa taifa la Kirumi, sio mtu ambaye ni Myahudi, lakini hapa ana shida kubwa, shida ambayo ajui itatuliwe namna gani. Lakini unaweza ukaona katika mafungu haya ambayo tumeyasoma ya kwamba hata katika shida aliyo nayo bado imani yake kwa Mungu, kwa Yesu inaonekana. Mgonjwa wake ni mahututi. Je, angefanya nini? Unajua, imani zetu mara nyingi zinapimwa wakati ambapo changamoto ziko katika maisha yetu, wakati ambapo pepo zinavuma, wakati ambapo dhoruba zinakuja, wakati ambapo mafuriko yanakuja. Hapo ndipo imani zetu zinapopimwa. Maana mambo yanapokuwa shwari, kila kitu kinakuwa kiko sawa, hauwezi ukajua ni kweli imani yako iko imara kiasi gani hadi pale ambapo shida inapokuja. Swali linakuja, shida inapotokea, changamoto inapokuja katika maisha yako, je, utakuwa na imani ya kusimama katika Yesu? Utakuwa na imani ya kuendelea kutumaini ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaokoa, ama imani yako itayumba na ushindwe kusimama na kuamini katika neno la Mungu? Wakati zile kazi tunazozipenda, zile kazi zinazotupatia kipato zinapokuwa zimeondoka, je, tutabaki katika imani? Wakati yule ndugu uliyemtegemea, wakati yule mzazi uliyemtegemea anapofikwa na mauti na hauna kitu cha kufanya, je, imani yako itabaki katika neno la Mungu? Itabaki katika mwamba? Wakati ile kazi uliyokuwa nayo umefukuzwa, umepoteza, je, utabaki katika neno la Mungu? Wakati ambapo familia yako imeporomoka, wakati ambapo mahusiano yako yamevurugika, wakati ambapo mambo yako hayaendi vizuri, je, utabaki katika imani ya iliyojengwa kwenye mwamba, ama utaondoka na kukata tamaa? Katika mstari wa 3 Biblia imeweka wazi ya kwamba yule akida aliposikia habari za nani? Za Yesu. Aliposikia habari za Yesu. Na niko hapa kukuuliza swali, hivi kweli je, umesikia habari za Yesu? Kumbuka kile Yesu alichokisema kwamba yule aliye na akili, aliye na busara amefananishwa na mtu ambaye yule anayesikia neno la Mungu na kulifanya amefananishwa. Kwa hiyo nilisema kuna kusikia, na swali huyu mtu anasema ya kwamba aliposikia habari za Yesu, na swali ni hili, je, umesikia habari za Yesu? Sijui kama umezisikia, lakini niko hapa kukwambia mimi binafsi nimesikia habari za Yesu. Nimesikia ya kwamba Yesu anaponya magonjwa. Nimesikia ya kwamba Yesu anaponya waliovunjika moyo. Nimesikia Yesu anawapa kuona wasioona. Nimesikia Yesu anasamehe dhambi. Nimesikia Yesu anaponya moyo. Nimesikia Yesu anaokoa. Sijui kama wewe umesikia, lakini sisi tumesikia mbiu Yesu uokoa. Itangazeni kote, Yesu uokoa. Tiini amri hii nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa. Si tu kwamba Yesu anaokoa. Huyu akida aliposikia kwamba yupo Yesu, Aliposikia kwamba Yesu anatenda miujiza, maana ukienda katika Injili ya Mathayo utagundua ya kwamba Mathayo anaweka tofauti. Baada ya Yesu kutoka mlimani, kinachofuata ni kisa ni mtu aliyekuwa na ukoma ambaye alimfuata Yesu akamsujudia akamwambia, ikiwa waweza kunitakasa naomba unitakase. Na baada ya hapo unaona kisa cha akida kinakuja, mpangilio wa Mathayo anaotumia. Na hoja ni kwamba huyu mtu alisikia, huenda alisikia habari ya kwamba Yesu ameponya mtu fulani, ametenda muujiza fulani, na anaposikia habari hiyo, Biblia yangu inaniambia akatuma wazee wa Kiyahudi waende wamwombe Yesu aje amponye huyu mtumishi wake. Na kwa nini anawaagiza wazee hawa? Inaonekana ni kana kwamba hao wazee walikuwa wanamkubali huyu kiongozi. Na ukisoma Biblia yako vizuri utagundua ya kwamba pamoja na kwamba anakuwa na uwezo wa kutuma hawa wazee wa Kiyahudi, inaonekana alikuwa ni kiongozi wa Kirumi kama alivyokuwa, lakini alikuwa na mvuto. Na ndio sababu unaona pamoja na kwamba sio Myahudi, lakini wazee wa Kiyahudi anaweza kuwaagiza, jamani, naomba mwende mmwambie Yesu anisaidie, mtumishi wangu hapa anaumwa. Na ukisoma kisa vizuri kinaweka sababu ya kwa nini hawa wazee wawe tayari, na wazee wanakubali, wanaenda kwa Yesu, na wanapokwenda kwa Yesu wanaeleza kwa nini Yesu aweze kumfanyia hilo jambo. Maana inaonekana ya kwamba alikuwa ni mtu mwema na aliwajengea Wayahudi sinagogi. Sawa, wazee wanaenda kwa Yesu. Hawa wazee wanapokwenda kwa Yesu, kinachonishangaza na ambacho kinanishtua, wanakwenda wakiwa na jambo na hoja ya msingi. Wanaomba Yesu amponye mtumishi wa huyu askari, lakini wanakwenda wakiwa na mtazamo usiokuwa sahihi. Maana wanapokwenda kwa Yesu, hao wazee walitaka atendewe huu muujiza, wanamwambia Yesu kuwa huyu afisa anastahili kutendewa huu uponyaji, na sababu ni kwamba amewajengea sinagogi. Mstari wa 4, amestahili huyu mtendee neno hili. Lakini tazama mitazamo ilivyo tofauti. Hawa wazee wa Kiyahudi wanasema anastahili, lakini huyu mwenyewe anasema sifanyi nini? Sistahili. Na hapa kuna jambo la pekee ambalo ni muhimu tujiulize na tulielewe, ya kwamba hivi kweli, je, Mungu anatutendea mema kwa sababu ya yale tuliyoyatenda? Na jibu ni kwamba ni hapana. Mungu hatutendei mema kwa sababu ya yale tuliyoyatenda. Sijui kama kuna mmoja wenu hapa ambaye anaweza kuniunga mkono katika jambo hili, ya kwamba yale ambayo Mungu anatutendea si kwa sababu ya wema tuliofanya. Maana hata katika Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 45 anasema, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na nani na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Huo ndio upendo wa Mungu, huo ndio wema wa Mungu. Upendo wa Mungu hauna sababu katika maisha yetu, hauna sababu. Maana Mungu anatupenda upendo wa agape, na upendo wake wa agape ndio unamsukuma kututendea mema, sio kwa sababu ya chochote tulichokitenda. Upendo wa Mungu hauna sababu. Mungu anakupenda si kwa sababu wewe ni mwema. Mungu anakupenda si kwa sababu eti unarudisha zaka na sadaka.
Mungu anakupenda si kwa sababu eti umekuja kanisani. Mungu akupendi kwa sababu wewe ni mwema au kwa sababu wewe ni mbaya. Upendo wa Mungu haupimwi na wema wetu. Upendo wa Mungu haupimwi na ubaya wetu. Maana anasema katika neno ya kwamba alitupenda tulipokuwa tuko watakatifu. Amen. Kwa maana Mungu aonesha pendo lake kwetu sisi kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo wema wa Mungu anaotupatia, ikiwa kuna mbaraka wowote uko katika maisha yako, ikiwa kuna kitu chochote uko nacho, ikiwa kuna jambo fulani Mungu ameruhusu, ikiwa kuna uponyaji amekupa, ikiwa kuna chakula ameweka mezani pako, ikiwa kuna mavazi amekupa, ikiwa kuna fedha amekuruhusu uweze kuipata, ikiwa amekupa watoto, ikiwa amekuwezesha kufaulu katika masomo yako, si kwa sababu una wema wowote, ila ni kwa sababu ya upendo wake kwako. Mungu atukuzwe kwa sababu anatupenda. Maana wale wazee wanaenda kwa Yesu wanasema, unajua huyu ametujengea hekalu, ametujengea sinagogi, kwa hiyo tunaomba umponye. Lakini Yesu hakutenda vile kwa sababu eti alijenga sinagogi. Yesu alifanya vile kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, na hata huyu ni mtoto wake. Hivyo Yesu akaanza safari, anaenda kwa ajili ya akida huyu ili akatende muujiza. Lakini cha ajabu ambacho kinanishangaza ni kwamba akiwa katika safari ile, Yesu akisogea pale kwenda kufika katika ile nyumba ya yule kijana ambapo yule akida ambapo kuna kijana ambaye anaumwa, ndipo huyu akida sijui nini kiliingia moyoni mwake, sijui alitafakari kitu gani, akawaza sijui ni nini, sema kwanza mimi sio Myahudi, na sasa inakuwaje Yesu aweze kuja katika nyumba yangu? Maana unajua kwa Myahudi kuingia katika nyumba ambayo ya mtu ambaye sio Myahudi ni kujitia unajisi. Kwa hiyo huyo akaona hapana, haiwezekani. Na neno linasema akatuma watu wakimbie haraka kabla Yesu hajafika, waende wamwambie Yesu ya kwamba Yesu usije kwanza. Ule mstari wa 7 tuliosoma anasema, kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako. Wazee wanasema anastahili, lakini yeye anasema sistahili. Unajua wakati fulani tunadhani ya kwamba kwa kile tulichokifanya, wakati fulani tunadhani kwa vile tulivyo navyo tunastahili kwa sababu tumefanya tulichokiweza. Lakini yule Mrumi, pamoja na kwamba hakuwa Myahudi, lakini alijua ni nini maana ya wokovu. Nasema mimi Myahudi, Mrumi, sistahili Yesu aingie katika nyumba yangu. Lakini kinachonigusa kwa maneno aliyoyasema, anasema pamoja na kwamba mimi sistahili, naomba Yesu asije katika nyumba yangu, lakini wewe sema neno tu uko uliko, na yule mtumishi wangu nyumbani atapona. Hiyo ndiyo imani, imani katika mwamba. Na nasikiliza anachokisema. Anasema kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda uenda, na huyu njoo uja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanya. Imani kubwa kiasi gani! Yaani huyu Mrumi askari huyu afisa wa kijeshi, yani anakuwa na imani ambayo ni ya kipekee. Anasema Yesu hahitaji kuja nyumbani kwangu. Ninajua Yesu ana mamlaka, ninajua Yesu ana uwezo, ninajua anaweza akasema tu kitu kikatokea.
Na hiyo ndiyo maana ya kuwa na imani katika neno la Mungu. Hiyo ndiyo maana ya imani katika mwamba, ni kuamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya. Yesu afungwi na mpaka wa sehemu. Yesu hazuiliwi na ukuta. Yesu hazuiliwi na umbali. Popote pale unapoweza kuwa, ukiliita jina la Yesu kwa imani, Yesu anaweza kufanya muujiza katika maisha yako. Na anasema mimi nina mamlaka kwa sababu mimi ni askari, ninajua nini maana ya mamlaka. Na sijui kama watu wa Mungu tunatambua mamlaka ya Yesu tunayemwabudu. Sijui, kwa sababu anatolea uhalisia wake kama askari, ya kwamba mimi ni askari, na katika kikosi nikimwambia huyu askari nenda, hakuna kupinga, ni kwenda. Akisema njoo, anakuja. Akisema geuka, anageuka, kwamba ana mamlaka. Na anajaribu kulinganisha, ikiwa yeye kama mwanadamu ana mamlaka, vipi juu ya Yesu ambaye ni Mungu katika ubinadamu? Sema Yesu, kwa mamlaka ulio nayo, kwa uwezo ulio nao, unaweza ukasema tu kitu, jambo likatokea. Huenda alikuwa amesoma kisa kile cha Yesu alipokuwa akitembea akiwa na wanafunzi wake wakiwa katika mashua, na vile ambavyo upepo ulivuma, na Yesu kwa mamlaka yake, maana yeye ndiye muumbaji, alipotamka akasema bahari itulie na kukawa shwari. Huenda alikuwa amesikia hilo jambo, huenda alikuwa amesikia muujiza ambao Yesu aliutenda wa kumfufua Lazaro, ambaye alitamka tu Lazaro uhai wake ukarejea, na akasema kwa sababu ninatambua mamlaka yako Yesu, hauhitaji kuja nyumbani kwangu ili jambo litokee, hauhitaji kunigusa moja kwa moja ili uponyaji utokee. Nina imani katika neno lako. Sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Zangu niko hapa kuambieni, neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo, lina nguvu ya kubadilisha maisha, lina nguvu ya kuponya. Maana yeye alipoumba ulimwengu uliumbwa tu kwa kutamka. Alisema iwepo nchi, nchi ikawepo. Alisema nchi itoe miti ya kila namna, miti ikatokea. Alisema samaki wajae baharini, samaki wakatokea. Neno la Mungu lina nguvu. Naweza kuumba upya maisha, naweza kufufua wafu. Na hiyo unapokuwa na imani katika neno la Mungu, unapojenga imani yako katika mwamba, unaweza kuwa na uhakika ya kwamba kwa neno la Mungu jambo fulani linaweza kutokea katika maisha yako. Biblia inasema baada ya Yesu kupata ujumbe wa akida huyu, Yesu alisifu imani ya huyu akida, akasema ya kwamba sijaona imani kama hii katika Israeli. Wale ambao ni watu wangu, wale ambao wameitwa kwa jina langu. Yaani katika kisa hiki cha ajabu ni kwamba mtu ambaye sio Muisraeli ndiye anakuwa ni bingwa katika kisa hiki. Sema sijaona imani kama hii katika Israeli. Jambo ambalo linashangaza sana ya kwamba kumbe Mungu ana watu ambao wana imani ambao sio Waisraeli, wengine hata sio Waisraeli wa kiroho. Unajua wakati fulani tunaweza tukawa na kile kiburi cha uzima, kwa sababu sisi tuna nuru, kwa sababu sisi tumejua kweli, na tukazani ya kwamba imani zetu zimefika kama wale wazee, tukasema ya kwamba sisi tunastahili. Lakini niko hapa kukwambia lazima uwe makini. Mungu ana watu wake, na ndio sababu hata katika Injili ya Yohana anasema kondoo wangu ninao ambao hawako katika zizi hili.
Mungu ana watu wake, na katika kisa hiki unaona yule ambaye hakuwa Myahudi, yule ambaye hakuwa katika jamii ya watu wa Mungu, anaonesha imani kubwa kuliko hata wale ambao ni watu wa imani, watoto wa Ibrahim. Na hivyo ikiwa imani zetu hatazijenga katika neno la Mungu, imani zetu ikiwa hazitakuwa zimesimama kwa Mungu, ikiwa imani zetu haziko katika mwamba, tutayumbishwa na tutaonekana ya kwamba tumejenga katika mchanga. Niko hapa kuwatia moyo katika jioni ya leo, kusudia kuweka imani yako katika Yesu Kristo, kusudia kujenga imani yako kwa Yesu. Na niko hapa kukutia moyo, ikiwa Yesu aliweza kutenda kwa huyu afisa wa Kirumi ambaye hakuwa sehemu ya familia ya Kiyahudi, leo Yesu anaweza kutenda zaidi katika maisha yako. Maana yeye alisema, niko pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Na unaposoma kisa hiki katika Injili ya Mathayo, Yesu anaweka wazi ya kwamba katika ufalme wa Mungu watakuja watu kutoka mashariki, watu kutoka magharibi, wataketi katika ufalme wa Mungu na wana wa ufalme watatupwa nje. Kauli ambayo ni nzito. Sasa ukizingatia Injili ya Mathayo ilikuwa imeandikwa kwa ajili ya Wayahudi, na anasema watu watatoka mashariki, watatoka magharibi, wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu, na wana wa ufalme watatupwa wapi? Nje. Na hii ilikuwa ni kuonesha vile ambavyo inasikitisha kuona ya kwamba sisi ambao tumeujua ukweli hatuna imani katika neno la Mungu. Tumekuwa wadhaifu katika neno la Mungu. Tunajua kweli Yesu anaokoa, lakini hatujaweka imani yetu thabiti kwa Mungu. Tunajua Yesu anaponya, lakini hatujaweka imani yetu thabiti kwa Mungu. Lakini huyu aliyekuwa Mrumi na mpagani, yeye anasema ya kwamba ninaamini katika neno lako Yesu, uhitaji kuja kwangu, wewe sema tu, kitu kitatokea. Watie moyo jioni ya leo kukusudia kuweka imani zetu kwa Kristo. Niwatie moyo katika jioni ya leo kukusudia kujifunza kwa akida huyu. Yesu ana uwezo wa kututendea vile ambavyo hatuwezi kudhania, vile ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Ila Kwamba tusiwe na chochote cha kukitumainia ila damu ya Yesu, ila kile alichokifanya pale msalabani. Na Yesu atakapoona ya kwamba tumejiachilia katika mikono yake, Yesu atakapoona kwamba tumeweka imani yetu kwake, hakuna kizuizi. Jioni ya leo, sijui imani yako iko namna gani. Sijui umeyachukulia maneno ya Mungu katika neno lake katika umakini kiasi gani. Sijui kama hii Biblia tunaisoma tu kama hadithi ama tunaisoma kama uhalisia. Lakini nataka niwaambie, neno la Mungu ni halisi. Kile ambacho Yesu alikifanya alipokuwa duniani anaweza kukifanya hata hivi leo. Unajua Yesu alipokuwa hapa duniani sisi tuna faida kubwa, tuna upendeleo mkubwa hata kuliko wale. Unaweza kusema mbona hao walikuwa na upendeleo maana Yesu aliishi pamoja nao. Lakini nataka nikwambie sisi tuna upendeleo mkubwa, maana pamoja na kwamba Yesu hayupo pamoja na sisi kimwili, lakini tunaye Yesu wakati wowote. Popote tunaweza tukamuita, japokuwa hatuwezi kumuona kwa macho, anaweza akatenda. Hiyo wito wangu, kama tulivyoimba wimbo cha kutumaini sina, tusiwe na chochote cha kukitumainia isipokuwa Yesu pekee. Tukifanya hivyo, nawahakikishia neno la Mungu limeweka wazi, yeye atajifunua katika maisha ya kila mmoja wetu. Macho yakiwa yamefumbwa, nahitaji kuomba. Ukiwa umefumba macho yako mahali ulipo, nina jambo la kukupa changamoto.